Unapotaka kuishi ndoto yako ama unataka kuishi kwenye kile ambacho ndani yako unakiona, jambo la kwanza, jitambue kwanza wewe ni nani. Jitambue wewe ni nani. Na kwenye kujitambua wewe ni nani, maana yake ni kusudi la wewe kuwepo duniani, au kujitambua nani, maana yake kile kinachokudefine uwepo wako kwenye huu ulimwengu, upo kwa kazi gani au kusudi gani, au upo kukamilisha nini kwenye ulimwengu. Jua duniani nimekuja kwa ajili ya kazi moja, mbili, tatu. Itakusaidia kuanza kuishi kwenye yale maisha ambayo Mungu anayataka wewe uyaishi, kwa sababu kusudi lako ndio direction ya kuelekea kwenye hatima yako ambayo Mungu ametaka uelekee. Sasa unapokuwa hauna kusudi ama hauna direction kwamba Mungu ameleta duniani kwa ajili ya kuishi kwenye nini, nifanye nini, maana yake unaishi kiholela. Unafanya hiki unaacha. Ndio sana watu leo ngoja nifanye biashara fulani, anaamka anafanya biashara fulani, anafanya kwa muda fulani anaacha. Leo anaamka kesho anafanya kitu fulani anaacha, kwa sababu hajui ameumbwa kwa kusudi gani. Kwa unapoamua kuishi ndoto yako, jambo la kwanza lazima ujue wewe ni nani. Na hili swali jiulize kuanzia leo, kama hujui kwamba wewe Mungu ameweka duniani kwa ajili ya kazi ipi, ufanye nini, ukamilishe nini, na baada ya hapo nini kitokee. Wewe sio mtu wa kawaida. Hujaumbwa kiholela tu kwamba umekuja duniani usulule, umalize, uondoke zako. Hapana. Ni sawa utamtumikia Mungu, utaishi maisha matakatifu, ila kuna kazi Mungu ameweka ndani yako. Atakuuliza, atakudai. Mbona hii ukufanya mwanangu na nilikupatia?